Alaikum mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, karibu katika taarifa ya habari. Msomaji ni Hadija Abubakar na kwanza muktasari wake.
Wajasiriamali Pemba wapatiwa mafunzo ya kuzalisha bidhaa zenye ubora. Wadau wa utalii wametakiwa kufuata sheria na taratibu za matumizi ya vyombo vya moto. Kwa habari za kimataifa, wanaorudi Syria wateswa na kubakwa. Kwa habari za burudani na michezo, timu ya wananchi kujifua mara mbili kwa siku ikiwa ni maandalizi ya ligi ya mabingwa Afrika.
Habari kamili. Mkurugenzi mkuu wa wakala wa maendeleo wa viwanda vidogo vidogo Zanzibar, ndugu Sudi Said Ali, amesema serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wataendelea kutoa mafunzo kwa wajasiriamali visiwani hapa kwa lengo la kuwawezesha kuzalisha bidhaa zenye ubora zitakazonyanyua biashara zao. Tupate taarifa zaidi.
Mkurugenzi huyo ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wajasiriamali huko Wawi Chake Chake. Amesema nguvu zaidi kwa sasa zimeelekezwa kwa wajasiriamali katika kuwapa mbinu za uzalishaji wa bidhaa bora zitakazopata masoko ya uhakika ndani na nje ya nchi.
Kwa kushirikiana na taasisi zake ya SMIDA pamoja na Kamisheni ya Utalii na Umoja wa Wawekezaji wa Utalii ZATI, kwa kupata ufadhili wa UNDP, wameona kitu kizuri kuanzisha mafunzo haya ya wajasiriamali kuja kuwaeleza ni jinsi gani wataongeza masoko ya bidhaa zao ili yaweze kuuzika katika matamasha tofauti.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa Kamisheni ya Utalii Zanzibar, Dr. Abdalla Mohamed, amewataka wajasiriamali na wafanya biashara kisiwani hapa kuzalisha bidhaa zenye ubora zinazouzika katika soko la utalii.
Kuona kwamba wajasiriamali wadogo na wakati wa kisiwa cha Pemba wanatayarisha bidhaa ambazo zitaweza kuwa na viwango vinavyokubalika katika soko la utalii. Soko hili la utalii tunasema wafanya biashara hawa niliwataja ni wafanya biashara waliokuwepo kisiwani Pemba, lakini isiwafaidishe tu kwa sababu wapo kisiwani Pemba, kwa sababu tunasema tunakuza utalii wa Pemba, lakini basi wafaidike na soko kubwa kabisa la utalii ambalo liko Unguja na Pemba.
Baadhi ya wajasiriamali na wafanyabiashara katika mafunzo hayo wameeleza changamoto mbalimbali zinazowakabili katika shughuli zao.
Tulikuwa tunafanya sabuni za maji, sabuni nzuri tu, lakini tukienda kwenye vipimo tutakuta vile vipimo si sahihi kwa kiwango kinachohitajika. Kwa hiyo ina maana wateja wetu tutakuwa hatuwapati kama wale watalii na
Tungependelea ili na sisi tuwe na soko tuweze kuendelea. Huwezi kuendelea hata mchezaji mpira kama hapati mechi hawezi kuendelea, anabaki nini tu. Lakini sasa kama mtaleta zile fursa tukapata kutengeneza, hata kama tulikuwa na kiwango kidogo, kiwango kitapanda kwa kufanya.
Tatizo lililopo, hii haina barcode, hii haina ZBS, hii haina sijui viwango, yani viwango vyao havikamiliki ili kuonekana ikajulikana na mtalii akaweza kuinunua.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, Salum Hamad, Tifu TV.
Shukrani Salum Hamad. Vijana wenye vipaji wameiomba serikali kuwasaidia kuendeleza vipaji vyao ili kuwawezesha kupata mafanikio yatakayosaidia kuongeza pato la taifa. Tujiunge naye mwandishi wetu kwa habari kamili. Akitoa wito huo, kijana anayejishughulisha na uvumbuzi wa vitu mbalimbali ndugu Abubakari Awadhi Hassan amesema kuwa ni vyema serikali ikaandaa watafiti watakaotafuta vijana wenye vipaji ili kuwasaidia kuviendeleza vipaji hivyo ambavyo ndivyo msingi wa maisha yao katika kujipatia kipato.
Kwamba watengeneze timu ya kuwatafuta wajasiriamali. Wako watu wana ujuzi, wana ubunifu wa vitu mitaani, lakini kufika serikalini ni shida. Kwa hiyo serikali wao wenyewe watengeneze timu, waunge hasa kamati ya kutafuta wajasiriamali ambao wenye ujuzi na ubunifu, ili watuweze kutuwezesha na sisi, kwa sababu sisi tukifanya vitu kama hivyo, serikali ya Zanzibar itaonekana kwamba kumbe kuna watu wanaweza wakafanya hichi, zinawezekana.
Kwa hiyo wito wangu kwamba serikali itengeneze timu kwa ajili ya kutafuta wabunifu na ambao wavumbuzi wa vitu.
Akizungumzia ujuzi wake anaofanya, ndugu Abubakar amesema ni kuweza kubuni vitu kama majiko yanayotembea, nyumba zinazotembea pamoja na vitu vingine mbalimbali.
Mimi ni mjasiriamali ambaye natengeneza majiko ya kutembea au nyumba ya kutembea. Ni kitu chochote ambacho kinaweza kuwa mfano wa mobile, ndio vitu ambavyo naweza kutengeneza ambavyo ninavyofanya.
Akielezea vikwazo vinavyomkabili katika shughuli anayofanya, amesema ni ugumu katika kupata vifaa anavyotumia katika kutengenezea kazi zake, eneo la kufanyia kazi pamoja na mashirikiano ya vijana wenzake katika kumsaidia juu ya kuendeleza ujuzi wake.
Sehemu ya kufanyia kazi, na pia kwamba nishajaribu kujitangazia ili kama kuna watu wanataka kujifundisha au kushirikiana waweze kutokezea, niwe nao pamoja. Kwa sababu kwa mfano hai mimi kazi nafanya mimi peke yangu. Yaani hizo kazi zote unazozijua wewe, mimi toka mwanzo mpaka mwisho nafanya peke yangu. Kwa asilimia ndogo tu inahitaji msaada, naenda kutafuta mtu. Sasa ikiwa peke yangu nitakuwa nachoka mapema. Umeona? Lakini sasa ile changamoto ya kuwa niko peke yangu, lakini kama kuna watu ambao wanahisi wanaweza wakaja kujifundisha au wana ujuzi wao wakaja wakashirikiana na mie tukafanya kitu, ni kitu ambacho nakipendelea sana.
Aidha, amewataka vijana wenzake kujishughulisha kutokana na vipaji walivyonavyo na kuacha kukaa maskani bila ya kazi yoyote ya kuwaingizia kipato kitakachokidhi mahitaji yao ya kimaisha.
Tenge muda wa kufanya research ya vitu ambavyo walivyokuwa navyo. Mtu ajiulize ndani ya nafsi yake, mimi nina kitu gani? Mimi nina uwezo wa kufanya kipi? Mimi naweza kujifundisha kipi? Kwa hiyo kile ndio kitu chaweza kumfanya yeye afanikiwe. Muda wa barazani upo, si ukatai. Mimi nakaa barazani, lakini na muda wangu mwenyewe najua kwamba huu. Kwa hiyo wao kitu cha umuhimu watafute njia za kuweza wao kujiwezesha. Njia za kujiwezesha. Na vipi? Kwa sababu kama mfano hai tunaingia kwenye vyombo vya habari, tunaita watu tufanye nao kazi. Lakini kama wao hawajapitia kwenye vyombo vya habari kusikiliza au kufuatilia, hawawezi kusikia. Kwa hiyo watarudi kukaa barazani. Lakini wito wangu kwamba wao wasikae barazani, watafute muda ambao mtu anajijua mimi nina uwezo wa kitu gani. Na ninachokuambia, kama hana elimu ana ujuzi. Kama hana ujuzi wa kitu, basi ana idea ya kitu. Kwa hiyo hiyo pia ni mali kwake yeye. Akitafuta mtu akimpa, ina uwezo wa kumwezesha.
Shukrani kwa taarifa hiyo. Wadau wa masuala ya utalii wametakiwa kufuata sheria na taratibu zilizowekwa kwa lengo la kuepusha matatizo yanayojitokeza katika sekta hiyo, ikiwemo swala zima la matumizi ya vyombo vya moto katika fukwe, jambo ambalo husababisha uharibifu wa fukwe hizo. Tujiunge naye mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Mkuu wa Wilaya Kusini ndugu Rashid Makame Shamsi ametoa kauli hiyo huko ofisini kwake wakati wa kikao maalum kilichowashirikisha wadau mbalimbali wa sekta ya utalii pamoja na wakodisha vyombo vya moto ambao wanakodisha wageni.
Sasa utalii wetu wa Zanzibar ni utalii wa fukwe ambao unaendana na mahoteli. Kimazingira, fukwe kupita na vyombo vya moto maana yake haikubaliki.
Wakitoa elimu juu ya masuala ya huduma kwa wageni, maafisa kutoka Kamisheni ya Utalii na maafisa kutoka Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB wamesema kuwa ni vyema wakazingatia sheria na taratibu zinazohitajika kwa wageni hao ili kuepusha baadhi ya kero kwa wageni hao, ikiwemo suala la utoaji wa elimu kwa wageni wanaohitaji huduma kutoka kwao.
Ni dola 700, sio chini ya dola 700 mpaka dola 1000 au pesa za Kitanzania yenye thamani ya pesa zile, au kifungo, au wote viwili vinakwenda sambamba.
Inavyonipa ni kwamba usalama wa wageni umeimarika kupitia Beach Boys, kwa sababu muda wote ufukweni wanakuwa wapo na mtu hawezi kufanya uhalifu wakati ile ndo kazi yake. Lakini kipindi kile ambacho mnawafukuza, kuna wahalifu walikuwa wanatumia ile nafasi. Wazungu mara nyingi walikuwa wanajiamini kiasi kwamba wanapita vichakani, wanapita popote, kila wakati utasikia pale kabenwa, pale kafanywaje, pale kafanywaje. Lakini mngewaandalia kama alivyozungumza mazingira ambayo wanaweza wakafanya kazi zao wakashirikiana na serikali. Serikali mambo yao yakaenda na Beach Boys nao mambo yao yakaenda bila ya wao, naamini uhalifu utarudi tena.
Nikiripoti ni Abdul Hamid Mjawir, Tifu TV.
Wito huo umetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman wakati wa ufungaji wa mafunzo ya makarani na wasimamizi wa sensa ya majaribio yaliyofanyika Tunguu, mkoa wa Kusini Unguja. Amesema kupitia mafunzo hayo ni vyema kwa makarani na wasimamizi kuyatumia ipasavyo sambamba na kuzingatia uzalendo katika kazi zao, kwani kufanya hivyo kutapelekea kupata takwimu sahihi na zenye ubora.
Kwamba mmeteuliwa kwenda kufanya kazi kwa niaba ya maeneo yenu yote. Tumeambiwa hapa mafunzo haya yalikuwa na kujengeni kwanza kujiamini kwamba nyinyi ndio watu wetu tuliokuachieni dhamana hii zito, na mtakwenda kuitekeleza kwa weledi mkubwa na kwa uaminifu mkubwa na uzalendo mkubwa sana. Takwimu zozote mtakazokusanya au taarifa zote mtakazokusanya, mjue kwamba ni siri, ni siri. Mtakusanya mambo mengi mazito ndani ya nyumba, mtauliza maswala, mtajibiwa. Kuna baadhi ya wananchi inawezekana wasikupeni majawabu ya moja kwa moja, watakuwa wazito, wana wasiwasi. Kwa hivyo kazi yenu kubwa ni kuwatoa wasiwasi, mwatoe wasiwasi kwamba nyinyi ni watu wazuri, mmekwenda kufanya kazi kwa nia nzuri, hamkwenda kupekua au kufanya uhakiki wa mambo ambayo hamkutakiwa. Mnakwenda kuuliza vizuri. Kwa hivyo mwe na busara kubwa sana, kila mmoja na uelewa wake na kila mmoja na tabia yake mnakokwenda, mtumie busara na hekima. Nitoe wito kwa viongozi wote wa maeneo yote, wa ngazi zote, kuanzia kwenye shehia, kwenye majimbo, kwenye wilaya, kwenye mikoa na taifa, sote tushirikiane katika zoezi hili muhimu sana kwa nchi yetu. Tukifanikiwa kwenye majaribio, na hakika ikifika 2022 kazi yetu itakuwa rahisi. Hatukufanikiwa hapa, tunao muda wa kurekebisha, na ndio maana yake tunafanya majaribio.
Naye kamisa wa sensa ya watu na makazi kwa upande wa Zanzibar, Balozi Mohamed Haji Hamza ametoa wito kwa wasimamizi na makarani kutumia elimu walioipata ili kuhakikisha lengo linafikiwa.
Wadadisi ni kwamba kazi ya uhamasishaji imefanyika huko na inaendelea. Kwa hivyo mtumie elimu na weledi wenu kuendelea kuwahamasisha na kuhakikisha kwamba lengo lililowekwa la sensa ya majaribio linafanikiwa kama ni sehemu ya maandalizi ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022.
Kwa upande wa mtakwimu mkuu wa serikali, Bi Mayasa Mahfudh Mwinyi amesema kuwa sensa ya majaribio inatarajiwa kufanyika katika maeneo 10 ya Unguja na Pemba pamoja na kuzingatia vigezo mbalimbali ikiwemo vya mazingira.
Majaribio inafanyika katika maeneo 10 katika wilaya 10 isipokuwa ya wilaya mjini, na vigezo vilivyotumika tumeangalia mazingira mijini na vijijini, lakini vile vile tumechagua yale maeneo ambayo tulipata changamoto katika sensa iliyopita.
Sitiali, Tifu TV.
Shukran Sitiali kwa taarifa hiyo. Imeelezwa kuwa mfumo wa kisayansi wa satelaiti unasaidia kushughulikia rasilimali za bahari ikiwemo samaki, kwani mfumo huo unasaidia kuangalia eneo la bahari na rasilimali zake. Nusra Shabani na taarifa zaidi.
Akizungumza na vyombo vya habari, Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi wa Bluu Aboud Suleiman Jumbe amesema kuna masuala mbalimbali yanayohusiana na mazingira ya rasilimali hizo, hivyo mfumo huo utasaidia kuendana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Katika hili kuna mambo mbalimbali. Kuna swala la mazingira, swala la mabadiliko ya tabia nchi, swala la wanasema mpango wa matumizi ya bahari, Marine Spatial Planning, swala zima la upimaji na uangalizi wa madini mfano, wa mafuta na gesi mfano, swala zima la uangalizi wa maeneo ambayo yana potential katika uchumi, katika maendeleo na katika swala zima la utafiti, sayansi kwa jamii.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa elimu, sayansi na teknolojia kutoka GMS and Africa amesema Mfumo huo upo kwa mataifa mbalimbali na utasaidia kusimamia vyema rasilimali za nchi.
The program cover literally all the continent, and it seeks to really use data, information coming from Earth observation, all the different satellites that are out there observing Africa to assist us into managing our resources, whether it is water resources, land resources, and of course, all the natural resources, including coastal area management.
Mfumo huu upo kwa nchi tofauti na utatumia takwimu pia. Sambamba na hilo, mfumo huu utasaidia kusimamia vyema rasilimali za nchi.
The program cover literally all the continent, and it seeks to really use data, information coming from Earth observation, all the different satellites that are out there observing Africa to assist us into managing our resources, whether it is water resources, land resources, and of course, all the natural resources, including coastal area management.
Aidha, kauli hizo zinafuatiwa na mkutano ambao umehudhuriwa na wadau mbalimbali akiwemo waziri kutoka uchumi wa bluu na wadau mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Nikiripoti Nusra Shaban, Tifu TV.
Taarifa yake Nusra Shaban ndio imetukamilishia habari za kitaifa. Mtazamaji, tuelekee kuziangaza habari za kimataifa.
Hujambo na karibu katika habari za kimataifa. Msomaji ni Mabruk Twaha kutokea hapa Tifu. Wanaorudi Syria wanateswa na kubakwa. Shirika la Amnesty International limesema makumi ya wakimbizi wanaorudi Syria wanapitia madhila mikononi mwa vikosi vya usalama, ikiwa ni pamoja na kuwekwa kizuizini, kuteswa na wengine kutoweka kwa njia za kutatanisha. Kwenye ripoti yake yenye kichwa "Unakienda Kifo Chako", shirika la Amnesty International limeorodhesha mateso yaliyofanywa na maafisa wa usalama, ikiwemo visa 66 vya Syria, miongoni mwao watoto 13 waliorudi nchini humo tangu mwaka 2017. Amnesty imetahadharisha ikisema kuwa hakuna sehemu ambayo ni salama nchini Syria kwa watu kurudishwa. Shirika hilo la kutetea haki za kibinadamu limesema maafisa ujasusi wa Syria huwaweka kizuizini wanawake na watoto wanaporudi nchini humo kinyume na sheria, kuwatesa, ubakaji, dhuluma nyinginezo za kingono na watu kutoweka kwa njia za kutatanisha. Miongoni mwa visa vilivyoorodheshwa, Amnesty nakili visa 5 vya watu waliokufia kizuizini baada ya kurudi Syria. Shirika hilo limesema hatima ya watu wengine 17 waliotekwa kwa njia ya kutatanisha bado haijulikani. Ripoti hiyo iliangazia pia ushuhuda uliotolewa na mwanamke mmoja kwa jina la Ala aliyekamatwa pamoja na bintiye mwenye umri wa miaka 25. Walivuka mpaka kutoka Lebanon wakawekwa kizuizini kwa siku 5. Mama huyo alisimulia kwamba maafisa walimvua bintiye nguo, wakamfungua pingu, wakamtundika ukutani na kumpiga akiwa uchi wa mnyama na kumnyanyasa kingono. Ripoti hiyo ilimnukuu Ala akisema hivyo. Mpaka hapo sina la ziada. Msomaji ni Mabruk Twaha kutokea hapa Tifu TV.
Shukran Mabruk Twaha kwa habari za kimataifa. Mtazamaji, tuelekee kuziangaza habari za michezo na burudani kutoka kwa mwandishi wetu Mabruk Twaha.
Hujambo na karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Mabruk Twaha kutokea hapa Tifu TV.
Mshambuliaji wa Simba Sports Club Chris Mutshimba Mugalu amesema kuwa mashabiki wajitokeze kwa wingi siku ya Simba Day Septemba 19 kushuhudia kikosi kazi na namna ambavyo watafanya uwanjani. Raia huyo wa DRC Congo, huu unakuwa ni msimu wake wa pili kwa kuwa ndani ya kikosi cha Simba kinachonolewa na kocha mkuu Didier Gomes kuanzia msimu wa 20 hadi 21. Nyota huyo alitupia jumla ya mabao 15 msimu uliopita akiwa ni namba 2 kwa watupiaji wote ndani ya ligi na Simba, huku kinara akiwa ni nahodha wa Simba John Raphael Bocco ambaye alitupia mabao 16. Mugalu amesema mashabiki wanatakiwa kujitokeza kwa wingi katika siku ya Simba Day kwa kuwa ni siku ambayo itakutanisha wachezaji na mashabiki kwa pamoja. Wanatakiwa kuja kwa wingi ili kuona nini ambacho tumewaandalia. Kila kitu kipo sawa, waje kwa wingi bila kukosa, amesema. Kwa sasa kikosi cha Simba kimeweka kambi Arusha kwa ajili ya maandalizi ya msimu wa 20 na 21. Kwenye kilele cha Simba Day anatarajiwa kucheza na moja ya timu ambazo imetoa ubingwa Afrika zaidi ya mara 4 na nafasi kubwa inapewa Al Ahly ya Misri, lakini leo Simba Sports Club imetangaza kucheza na TP Mazembe kutokea Kongo katika siku ya Simba Day. Kikosi cha Yanga ambacho kwa sasa kambi yake ipo kijiji cha Avic Town Kigamboni, unaambiwa dozi ni mara mbili kwa siku, ikiwa ni lengo la kujiweka sawa kuelekea katika mchezo wa kimataifa wa ligi ya mabingwa Afrika. Yanga ina kibarua cha kusaka ushindi mbele ya River United ya Nigeria Septemba 12 uwanja Mkapa, ikiwa ni mchezo wao wa awali. Chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi, raia wa Tunisia, imeelezwa kuwa utaratibu uliopo wa mazoezi ni mara mbili kwa siku, ikiwa ni programu ya asubuhi na jioni, na wastani ni saa 5 zinatumika sawa na dakika 300. Kwa mujibu wa meneja wa Yanga Hafidh Saleh, amesema kuwa ratiba ya mazoezi ni mara mbili kwa siku, ikiwa ni asubuhi na jioni. Baada ya kete ya kwanza ya kimataifa Yanga kukamilika uwanja wa Mkapa Septemba 12, kibarua kingine ni kwenye mchezo wa marudiano unaotarajiwa kuchezwa Septemba 17 nchini Nigeria. Mpaka hapo sina la ziada. Msomaji ni Mabruk Twaha kutokea hapa Tifu TV. Tifu TV tupo kijamii zaidi. Asanteni na kwaherini, alamsik.
Taarifa za michezo ndizo zimekamilisha taarifa yetu ya habari, na kabla ya kumaliza taarifa ya habari tujikumbushe tena na muhtasari wake.
Wajasiriamali Pemba wapatiwa mafunzo ya kuzalisha bidhaa zenye ubora. Wadau wa utalii wametakiwa kufuata sheria na taratibu za matumizi ya vyombo vya moto. Kwa habari za kimataifa, wanaorudi Syria wateswa na kubakwa. Kwa habari za burudani na michezo, timu ya wananchi kujifua mara mbili kwa siku ikiwa ni maandalizi ya ligi ya mabingwa Afrika.
Hadi hapa tumekamilisha taarifa yetu ya habari. Kumbuka ulikuwa nami Khadija Abubakari, nikutakia utazamaji mwema vipindi vyetu vinavyoendelea kutoka hapa Tifu TV. Usikose kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook pamoja na Instagram ni Tifu TV Zanzibar. YouTube chaneli yetu ni Tifu TV Zanzibar. Asanteni na kwaherini.